Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ambayo imetoka kusomwa hapa ya TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na pongezi kwa TARURA. Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tunaotoka maeneo ya vijijini tunajua umuhimu wa TARURA. Pamoja na changamoto nyingine zote, lakini tunapenda kuwapongeza namna wanavyofanya kazi. Wameona kuwaunganisha Watanzania kwa kupitia miundombinu. Mheshimiwa Spika, kuna kata ambazo zilikuwa hazijawahi kupata kabisa kuunganishwa kwa barabara. Ni kwa kipindi hiki baada ya ongezeko la bajeti TARURA, wananchi sasa wameona umuhimu wa chombo hiki cha TARURA. Naomba nitoe ushauri kidogo hapa TARURA. Kwanza uangaliwe upya ule muundo wake wa TARURA ili waweze kufanya kazi vizuri. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, tukitaka kupima ubora wa barabara wanazotengeneza TARURA kwa kulinganisha na TANROADS, nafikiri tutakuwa tuwatendei haki sana watu wa TARURA. Mheshimiwa Spika, madaraja yale ya vijijini, hivi sasa tunazungumza hapa, mafuriko kila kona, hasa sisi tunaotoka mkoa wa Rukwa. Ukiangalia bajeti walionayo, madaraja mawili tu bajeti inakwisha. Kwa hiyo kama tutasema tupime ubora wake, ni lazima leo tuone tena umuhimu wa chombo hiki, tuongezee bajeti zaidi. Sasa tunaweza kuwapima kulingana na kile ambacho wanakipata. Mheshimiwa Spika, kwa wilaya yetu ya Nkasi bado tuko gizani. Wanapotengeneza hizo barabara tunaomba watuwekee taa za barabarani. Wilaya ya Nkasi ni sawa na wilaya nyingine, tunaomba tupate taa za barabarani. Mheshimiwa Spika, tuna changamoto ya vivuko. Nimeshaleta usini kwenu mara kadhaa, lakini nasikitika mpaka hapa nazungumza kuna kivuko kinachotoka kata ya Namanyere kwenda kata ya Isunta. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine nimepeleka taarifa ofisini, amefariki mwanafunzi wa darasa la 7. Tunataka nani afe tena ili tuone uzito wa kutengeneza kivuko hiki? Inaumiza, inaumiza sana. Tunaomba tupate majibu. Katika vivuko 23 angalau vivuko 7 ambavyo vinaunganisha taasisi ikiwemo upande wa shule sekondari na primary. Tusiue watoto wetu, nategemea na kesho wawe viongozi. Mheshimiwa Spika, pamoja na ubora wa barabara hizi, ukiangalia vijijini sisi tunalima, ukija kwenye ile sheria ya tani 10, unategemea sasa huyu mkulima anayelima pale anawezaje kusafirisha mazao yake kwa kuweka hicho kigezo? Kwa ni vizuri pia tukaangalia kama kuna namna nyingine ya kuwasaidia wananchi hao vijijini waone barabara hizi ni baraka na sio balaa tena. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, sisi tuna barabara moja ya mkoani ambayo inatoka mkoa wa Katavi kwenda Rukwa. Zile barabara nyingine ambazo magari yanapita lazima zitapitisha kule ambazo ni zaidi ya tani 10. Kwa hiyo niombe kwa namna bora ambayo tunaweza kufanya, kama ambavyo wamepokea fedha hizi na kuona baraka ya TARURA iendelee kuwa baraka badala ya kugeuka kuwa balaa. Mheshimiwa Spika, naomba niongeze tena neno moja la kushauri upande wa TARURA, tuwaongezee wataalamu. Tukiwaongezea wataalamu nafikiri wataboresha zaidi utendaji wao wa kazi. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni mgawanyo wa fedha za miradi zinazoendelea. Ukitazama mgawanyo wa fedha hizi unakuta fedha labda za madarasa, fedha za kumalizia vituo vya afya. Mtu wa Dar es Salaam na mtu wa Nkasi akipewa sawa haiwezekani, Mheshimiwa Spika. Sisi tunaotoka kule, ukiangalia kwanza eneo lenyewe ambalo vifaa vinakwenda ni gharama zaidi. Jambo la pili, gharama ya vifaa haiwezi kuwa sawa. Yaani mtu aliyenunua Dar es Salaam haiwezi kuwa sawa na mtu wa Nkasi. Kwa ukitoa kipimo hicho cha kwamba madarasa yote ni milioni 20, hatuwatendei haki maeneo mengine ikiwemo watu wa Nkasi. Kwa hiyo tuangalie upya namna ya kugawa hizo fedha kulingana na uhalisia wa maeneo yenyewe. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumzie jambo kidogo hapo. Pamoja na miradi inayoendelea, ni kweli wataalamu wetu wanasimamia miradi hiyo. Ukiangalia tu miradi ya kipindi cha COVID, yale madarasa ubora wake, sijui ni kwa sababu ya spidi au kwa sababu ya jina. Nilizungumza na mwaka jana hapa. Kuna haja hata kama tunawatumia walimu wetu kwa sababu ya uhaba wa wataalamu, tusiwahukumu kwa makosa yale ambayo hayaendani na taaluma zao. Tupeleke wataalamu wa kutosha ili tuwahukumu kwa sababu hizo nafasi ni za kwao na wamesomea mambo hayo. Mheshimiwa Spika, naomba nijikite kwenye sera ya afya. Mkoa wetu wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo bado hatujabahatika sana sera hii kutekelezwa kikamilifu. Nianze tu kwenye jimbo langu. Jimbo la Nkasi Kaskazini la kata 17.
Katika kata 17 ni vituo viwili tu, kwa maana kata mbili kati ya kata 17. Kwa tunaomba sera hii ikamilike kikamilifu. Na nimesikia kauli mbalimbali zinazungumzwa, mara tunaanza kujenga kwa tarafa. Hii sera imebadilishwa lini? Kutoka kwenye kila kata kituo cha afya, zahanati kwa kila kijiji, na mpaka mje tena kwenye tarafa. Kama sera imebadilishwa tujulishwe, Mheshimiwa Spika, kwamba kwa sasa sio kila kata kituo cha afya, badala yake ni tarafa kituo kimoja. Natambua kwamba kuna ujenzi unaendelea kituo cha afya Kabwe. Ninashukuru kwa jambo hilo. Lakini ukiangalia umbali wa wananchi wanaotoka kata ya Korongwe waje kata ya Kabwe, bado tutakuwa tujakwenda kwenye hiyo sera yenyewe namna ya kuwasaidia Watanzania. Lakini huduma zitolewe kulingana na hadhi. Kama ni kituo cha afya, kitoe huduma kulingana na hadhi ya kituo cha afya. Lakini kama tutajenga jengo, hakuna vifaa tiba, hakuna watumishi, lengo letu si majengo, tunategemea tupate huduma na kusogeza huduma kwa wananchi. Na hiyo tutapunguza sasa, tutapunguza idadi ya watu wanaokwenda hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, kwa sababu huduma kule chini zitakuwa zinatolewa. Kwa mfano, vijiji viko 64, ni vijiji 20 tu vyenye zahanati. Sasa hivyo vijiji 20 utakuta zahanati moja ina mhudumu mmoja, na hicho kijiji kinahudumia, yani hiyo nani zahanati inahudumia zaidi ya vijiji 6. Mheshimiwa Spika, ndio maana tunasema watu wa mjini kidogo anaweza akatoka pale akaenda eneo jingine. Watu wa vijijini akimove zaidi ya kilomita 90, tumemsaidiaje huyo mwananchi? Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu waliohitimu upande wa afya wapo, kuna shida gani ya kuwapa ajira? Tuone namna ya kusaidia afya za Watanzania, na hiyo itakuwa na maana zaidi. Mheshimiwa Spika, ninapozungumzia upande wa afya, tukipeleka watumishi, kuna maeneo tumejenga hospitali za wilaya kwa ajili ya kuangalia eneo kubwa. Kwa unaangalia mtumishi ili atoke kwake aende pale ni zaidi ya kilomita 6. Tuombe gari kwa ajili ya watumishi hawa ili watimize wajibu wao, badala ya kuwahukumu kwa kutokwenda kwa wakati na kuwasaidia wananchi kulingana na umbali uliopo anakotoka na anakokwenda kutimiza wajibu wake. Hospitali ya wilaya Nkasi watumishi wanafanya kazi nzuri sana ya kujitolea, lakini hata wananchi wana appreciate kwa kazi ambayo wanaiona, wanavyopokelewa na huduma wanazopewa, lakini umbali itakuwa ni changamoto ya watumishi kushindwa kutimiza wajibu wao. Mheshimiwa Spika, nimalizie.
Sekunde 30, malizia.
Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kushauri ajira hizi ambazo zimetoka, muangalie sehemu zenye changamoto nyingi ikiwepo Nkasi kwa kutazama kwa upendeleo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu atafuatiwa na Mheshimiwa Bryceson Magesa Tumaini.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.